Ya Krismasi nyingine. Mwaka jana tulisherehekea kama hivi hivi, na leo tena Mungu ametupa kibali. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kuonana tukiwa ni wazima. Waliotangulia pia na wenyewe wako kwenye uzima. Sisi tumepewa uzima katika mwili na wale wamepewa uzima katika roho. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo, maana ndio mapenzi. Usinungunike wala usilalamike. Mungu anapopendezwa na sisi lazima tupendezwe. Ingawaje sisi tunaumia zaidi, lakini kuna zingine, hata saa nyingine na sisi tunamuumiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile tunavyoumia wapendwa wetu wakiondoka kwa Mungu anafurahi. Na sisi saa nyingine tunamfanya Mungu aumie. Sasa kwa ujumla Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu yanapotimizwa hatuna budi kushukuru. Ingawaje ni ngumu kumshukuru Mungu mahali ambapo umeumia, lakini ukimshukuru Mungu mahali ambapo umeumia, huyo Mungu wako sio wa kawaida, kwa sababu unamjua huyo Mungu wa kweli kweli kweli. Ila nimesikia drums kidogo imepigwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendi sana nyimbo za kuabudu kama za kusifu. Sasa kila mtu ana hobi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila nitaimba mwenyewe, nyinyi mtaitikia tu. Maana mwimbaji ukimwonyesha kuimba hataki mwingine aimbe. Bwana Yesu asifiwe. Utafikiri dereva akiendesha gari wenzako unaona kama haendeshi vizuri, wewe ndio unajua zaidi. Hata mwimbaji akiimba mwenzake anaona kama haimbi vizuri, anataka aimbe yeye. Sasa nyinyi na madereva leo tutawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu piga chaka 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 chaka. Alafu pi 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 pi. Hebu changamka sasa mguu, changamka mguu. Chaka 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 chaka. Haya. Ehe. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Haleluya.
Tutaimba hosana.
Haleluya.
Tutaimba hosana.
Haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Haleluya.
Tutaimba hosana.
Haleluya.
Tutaimba hosana.
Haleluya.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Oh, tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Tutaimba hosana.
Haleluya.
Tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka
kwenye kiti cha enzi
tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana. Haleluya.
Yesu sasa inapepea.
Sasa ina. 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 Sasa ina.
Sasa
Mungu ni kubwa mno. Kwa hali ya kawaida unaweza usione, lakini hata uwepo huuoni. Maana unaweza usione kwa hali ya kawaida, lakini lazima uhisi uwepo.
Amen.
Ukitaka kujua mahali kuna nguvu za Mungu, ule uwepo uliokuwa mahali pale. Unajua, unapokaa mahali fulani ukapazoea, wewe unapoona ni pa kawaida, lakini akija mwenzako mgeni anaona kwamba sio pa kawaida.
Amen.
Wale waliooa na kuolewa, mume anajua jasho la mke wake na mume anajua jasho na mke anajua jasho la Mtu mwingine anaweza kuona ni la tofauti, lakini wewe unaliona sawa sawa kwa sababu umeshalizoea. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa mazingira. Mazingira unaweza ukayazoea ukaona kwamba ni ya kawaida, lakini akija mgeni anaona kwamba sio ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tofauti anayoiona. Ndio maana ukasikia njoni tutofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa dunia. Lazima kuwe na tofauti kati ya wa Mungu na wa dunia. Na mgeni anapoingia mahali lazima anakuwa kama kuku mgeni, na lazima utajua tu kwamba huyu ni mgeni. Ila sisemi mgeni mimi, isipokuwa nafundisha, maana mtu anaweza kuninukuu vibaya, mimi siwajui, ila ninatoa picha ya huko mbele ninakokwenda. Kwa Sababu huwezi tu kuvamia, lazima uandae mioyo ya watu, maana watu wameshiba mpaka wamesaza. Sasa unaweza kuwa na unacheua tu pilau hapa kama wana wa Israeli walivyokuwa wanakumbuka Misri, walivyokuwa wanakula vitu vilivyoungwa. Saa nyingine hujawahi kula kuku kama hii laini. Sasa umezoea kila ukila mpaka uvute, utafikiri unavutana na mshipa. Lakini leo umekutana na kuku laini, kutana na pilau laini. Wengine ukilipika na mambumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana, lakini kikubwa cha kuzingatia, lolote utakaloliomba katika sala uamini kwamba umelipokea, na wala usione shaka moyoni mwako. Kuna vitu vya kuzingatia kati ya vile unavyovisikia. Kati ya yale unayoyasikia, lazima ujue kwamba kuna mambo unatakiwa uyazingatie sana hayo. Na unafikiri ni kwa nini Mtume Paulo alimwambia Timotheo uyafahamu sana haya nisemayo? Kwa sababu akamwambia ndani yake kuna akili. Sasa kuna tofauti kati ya akili na ubongo. Usifikiri kwamba ni vitu vyote ni sawa sawa. Kuna ubongo pia kuna akili. Maana mtu anafikiri akili ndiyo ubongo, na watu wengi wanajua akili ndiyo ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mwenye mtindio wa ubongo ana akili hana akili? Wanaosema hana wanyoshe vidole. Sasa mbona mmesema alafu mnaacha? Wewe unasemaje? Maana hata Yesu akaona watu akasema, na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje?
Amina.
Haya.
Mtu mwenye utindio wa ubongo, yule mtu hana akili.
Ndio maana Yesu anawaambia watu kama hawa, sio nyama na damu iliyokufunulia hili. Sasa ana akili, amefanya nini kitu ambacho kinaonyesha kwamba kina akili? Maana yake yule ana ubongo lakini hana akili. Na kama ana akili zinamtosha mwenyewe. Lakini kwa ujumla akili hamna, kwa sababu mtu asiyekuwa na akili hawezi kufanya vitu vinavyoeleweka. Mtu asiyekuwa na akili anafanya vitu ambavyo havieleweki. Hapo nimewachosha watu wengi, wote wamenikodolea macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe unafikiri akili ni nini? Kwani wewe unapokwenda shule una ubongo, una akili? Ungekuwa na akili ungefundishwa. Eti wewe ungekuwa na akili ungefundishwa. Unafundishwa kwa sababu huna akili. Hapo unapewa akili eh? Maana yake ungekuwa na akili shule ungeenda kufanya nini? Wewe jiulize, kama ungekuwa na akili shule umeenda kufanya nini? Na ulikuwa na akili zinazokutosheleza. Maana yake akili ilikuwa hamna. Ina maana shule umekwenda kupewa akili. Akili ni mojawapo na lugha zinazotumika kwamba ni maarifa. Kwa sababu akili zako zinaenda kufunuliwa ili zipate akili. Ukipewa maarifa, maana yake unapewa akili, maana fahamu zako zinafunuliwa. Ndio maana ukasikia kibibilia Yesu akasema, kwa nini nimelisema hili? Saa nyingine linahitajika. Yesu akasema, nikawafunulia akili zao wakafahamu nini? Maandiko. Maana yake wasingefunuliwa akili zao, maandiko wasingefahamu. Kwa Kiswahili cha kawaida, maana yake wasingepata elimu juu ya maandiko, wasingeyajua kuyapambanua. Na ndio maana watu wengi sana wanashindwa kuyapambanua maandiko. Hawayapambanui kiroho, wanayapambanua kimwili. Akili ni kitu unachopewa. Ubongo ni kitu ni mojawapo ya viungo vilivyokuwa katika mwili. Mwambie mwenzako halo. Kwani ubongo ni nini na akili ni nini? Wewe unavyofikiri. Ubongo ni nini? Akili ni nini? Ubongo ni kiungo kinachokaa kwenye mwili. Kwani mtoto anapozaliwa ana akili? Maana saa nyingine Lazima tujue, tujiulize, ni vyepesi tu. Mtoto anapozaliwa ana akili. Kwa nini hana akili? Hana. Na mtu akikwambia huna akili wewe, maana yake amekutukana kweli. Afadhali mtu akwambie mjinga wewe kuliko akwambia huna akili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ubongo ni sikutaka kusema hata huko, ila ngoja niseme tu kidogo alafu niache nitoke hapo. Ubongo ni kiungo kimoja wapo kinachokaa kwenye nini? Kwenye mwili. Ni kiungo, ina maana ni kiungo. Na kila kiungo kina utendaji wake. Na ukitaka kujua kwamba ubongo sio akili, si kiungo cha mwili. Kila kiungo cha mwili hakiwezi kufanya kazi kama hakina uhitaji wa kufanya hiyo kazi. Sijui kama umenielewa. Eh? Kwani nikikupa mkono hapa, kinachoonyesha kwamba nimekupa mkono ni nini? Sasa kwa nini nisikupe mguu? Habari za jioni. Kwa nini nisimpe mguu? Kwa sababu hauhusiki. Ila nikimwambia twende, mguu lazima utahusika. Na macho pia yatahusika. Habari za jioni. Hivi sio kama umenielewa. Hasa kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya kwamba ndio vinahitajika zaidi kuliko vile tusivyoelewa. Yaani maana yake tunaweza kutumia kiungo fulani kwa kazi fulani ambayo haihitajiki itumike. Kwa sababu unapotumia mguu, kuna wanaoandikia kwa miguu kwa sababu hawana nini? Hivi sijui kama upo hapo. Kuna wanaolima jembe ameliweka hapa kwa sababu hana nini? Wewe hujui kuona. Kwa sababu vile viungo havipo. Ndio maana ukasikia kwamba kila kiungo katika mwili maana yake ni kwa msaada wa kiungo kingine. Kwa sababu haya macho yanaona hapo ulipo, lakini kitaka kuja hapo sio macho yanayokuja. Miguu lazima ifanye kazi. Nikija hapo nikitaka kukupa mkono, sio kazi ya macho tena, yameshakufikisha. Sio kazi ya miguu tena, imeshakufikisha. Hiyo ni kazi ya nini? Kaa chini kwanza. Akili ni ufahamu mtu anaopewa. Sikiliza, akili, ufahamu, maarifa, ujuzi, upambanuzi ni vitu ambavyo mtu hana mpaka apewe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimewaambia hapa kwa habari ya mtu aliyekufa. Yule mtu aliyekufa, nikasema kwamba mtu aliyekufa, huyo mtu hapo yupo, huyo mtu mwenyewe hapo hayupo, lakini hapo kuna mwili unaitwa ni mwili wa nani? Hey, sasa marehemu mwenyewe yupo hapo, ameshafanyaje? Sasa ndio maana huyu huyu alikufa, kila kitu, kila kiungo chake anacho, lakini alichokosa tu ni fahamu za kuwa yuko wapi, kwa sababu viungo havitendi kazi tena na ile pumzi haipo tena. Lakini ili hivyo vyote vifanye kazi, ubongo wako ambacho kinaitwa akili. Kwani wewe hujasoma habari za Suleimani? Au hujasikia akasema wakina Yusufu akasema na wakina Daniel akasema tutafute mtu mwenye akili na ufahamu. Mwenye nini? Anasema tupate wapi mtu mwenye akili na ufahamu kama sio wewe? Unaona? Hey. Tupate wapi mtu mwenye ufahamu kama sio wewe? Maana yake wewe uliyefanya kuyafunua haya, wewe ndio una akili na haya mambo. Lakini watu wengine hawana akili nayo. Na ndio maana hata wachawi wakichemsha, maana yake hawana akili na yale yanayotoka kwa Mungu. Na kama wana akili ni wa akili za kichawi, lakini hazifanyi kazi ile ya kimungu inapotakiwa ifike kwenye kusudi lake. Maana yake kuna kusudi la Mungu linalohitajika. Hii ni habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Unaona? Mahali pengine akasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu?
Wachawi walisema kwamba hapa ukitaka hili fumbo lifumbuliwe, ukitaka hii ndoto ifumbuliwe, lazima Mungu anayeweza kulifunua hili ni Mungu asiyekuwa na vikao. Tena wanatumia miungu, ni miungu isiyokuwa na vikao na wanadamu, kuonyesha kwamba Mungu hana kikao na mwanadamu, isipokuwa aliposema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, alikaa mbinguni. Kikao chake kilifanyika mbinguni, na kilipofanyika mbinguni, maana yake alikuwa anatamka, na kwenye kikao kazi yao kusema amina, amina, kwa sababu Mungu amefanyaje? Amesema. Halafu likaingia kwenye udhihirisho au kwenye utendaji. Lilikuwa limetamkwa neno, lakini tendo lilikuwa bado halijadhihirika. Kila mnaolifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana. Kuonyeshaje? Katika jina la Bwana, lile neno unalolitamka lazima litakuja kutokea kwenye vitendo.
Password ngapi nimesahau? Password 1964. 1964.
Lile neno unalolisikia, lile neno unalotamkiwa litakuja kuingia kwenye vitendo huo wakati wake ukifika, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila linalotamkwa limeshakuwa. Ukiambiwa tutalisha Mbeya nzima, ina maana katika ulimwengu wa roho Mbeya imeshakula tayari.
Amen. Amen. Amen.
Inangoja tu hiyo siku, kama vile Adamu alivyoumbwa akiwa katika ulimwengu wa roho. Ile siku umande ulivyofanyaje, ulivyoshuka tu huko mbinguni, hii ardhi ikaloa. Adamu akatoka na mimea mingine inatoka, mimea ikatoka na mingine ikatoka. Kama huamini lile neno linalosema kama chembe ya ngano haikufa ikaanguka katika nchi ikafa, haiwezi kuwa na mwili mwingine. Lazima ianguke chini ipate kufa, ivue mwili wa zamani, ivae mwili mpya. Kama kuna mtu aseme amina.
Amen.
Saa nyingine watu hawasomi Biblia, na ndio maana lazima uvue mwili upate mwili mpya. Wakulima ndio wanajua ukipanda maharage lazima avue mwili, ukipanda mahindi lazima avue mwili, alete mwili mwingine, kwa sababu ule mwili uliovaliwa mara ya kwanza hauwezi kutoa mazao mengi. Lakini unapanda punje moja itakazotokea hapo, ukishavua ule mwili, ukivaa mwili mwingine, lazima harage moja tu unaweza kuvuna maharage 50. Habari za saizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unanielewa kidogo?
Amen.
Hizo ndio salamu za Christmas. Kwamba hizo ndio salamu. Wewe unataka ziweje? Unataka nianzie wapi? Tunataka watu wapate akili. Siku ya saba mtu anatakiwa apate akili ili ujue umefungiwa wapi. Maana kama huna akili huwezi kujua ulipofungiwa. Jana tumeona habari ya nani? Ya Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Yakobo akajifungua. Maana yake kule kujifungua akajitoa, lakini Esau akawa kwenye kifungo bado. Maana yake ni hii, tunaweza tukabarikiwa wote. Sisi wote tunaweza kunena kwa lugha ya mbinguni kwamba kubarikiwa sio kuwa huru. Unaweza kuwa umebarikiwa lakini uko kifungoni. Ninaweza kuwa ninaongea hapa lakini niko kifungoni. Kinachonifanya niwe kifungoni kwa sababu gani? Kwa sababu sina neno ambalo linaweza kukata mikondo na minyororo ya laana na mikosi na balaa na mizimu ya kwetu. Sina neno. Maana hivyo vyote havikatiki kwa sababu una maombi. Vinakatika kwa sababu una neno. Hujawahi kusoma? Sema neno tu na mtumishi wangu atakuwa mzima. Maana yake huna haja mpaka ufike nyumbani. Rabababasha rikapapa sataka rakapasata makasha rapokasa. Sio hivyo. Hivyo ni vingine, vina sehemu yake. Kuna sehemu ya neno. Na ndio maana tunataka kusimamia sana neno. Kuna sehemu ya neno. Huna haja ya kwenda nyumbani kwangu, sema neno. Maana hata mimi ni mtu mkubwa. Kama mimi nilivyokuwa mkubwa, ninaweza kumwamuru ufanye hivi na akafanya. Fanya hivi akafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima atii, maana mimi ni mkubwa wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na mimi kwako wewe ni mkubwa wangu, yani ndiyo maana yake kwamba mkubwa wangu wewe huna haja hata kufika nyumbani kwangu. Ukisema neno hapa litasafiri mpaka kule nilikotoka na mtumishi wangu atakuwa mzima. Sema amina. Maanake neno la Mungu nikasema kwamba ni upanga, na ndio maana jana Yakobo akakata nini? Akakata mnyororo wa nila, amekata kwa neno. Ndio ishara ile ya neno. Maanake ndio maana tumeweka kisu na neno, kwa sababu linakata katika ulimwengu wa roho. Na agano lolote, yule aliyefanya lile agano akifa ndio linakuwa na nguvu zaidi kuliko pale alipokuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata agano la Yesu kwetu sisi lina nguvu sana. Akasema mtafanya makubwa kuliko haya niliyofanya, kwa sababu amekufa na kufufuka. Maana yake agano lako limekuwa na nguvu sana. Ina maana lina nguvu kubwa sana. Mpaka uwe na akili ndio unaweza kulibeba. Lakini kama huna akili sawa sawa huwezi kulibeba. Maana agano lake ni hey.
Amen.
Haleluya. Maana ni la kujikana nafsi. Ni la kujikana nini? Ni la kujikana nafsi. Kwamba kama unataka kunifuata, jikane, unifuate mimi. Halafu uchukue mzigo wako. Halafu anasema mzigo wangu mimi ni mwepesi. Maana mzigo wake sio mzito. Mzigo wake ni nini? Ni mwepesi. Na nila yake ni laini. Asema mnachotakiwa tu mjifunze kwangu. Juzi tukasikia kwamba ili uachwe huru, ufahamu kweli, halafu ile kweli ikuache huru. Maana yake kumbe mtu kwa kutojua ukweli tu anaweza kuwa yuko kifungoni. Jiulize, ulikuwa kifungoni kwa mambo mangapi? Kwa sababu ulikuwa hujajua. Yani kwa kutokujua kweli tu uko kifungoni. Maana ukijua kweli itakuacha huru. Unatoka gerezani ufahamu ukweli. Ukweli wa mambo wenyewe ndio huu. Unatakiwa umjue Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni yupi? Mungu wa kweli anakaaje? Kwa sababu anajua nyumba imevamiwa, sio ya kwake tena. Hey! Yesu, najaribu kukuelimisha. Yesu anasema huwezi kumvamia mtu mwenye nguvu kwanza kabla hujamfunga. Shetani na yeye ana nguvu. Huwezi kumfunga, huwezi kumtoa shetani kwanza kama hujamfunga. Ukitaka kuteka vitu vyake, sharti kwanza umfunge ndio uanze kuteka vitu vyake. Ukitaka shetani umweze, lazima kwanza umfunge ndio uanze kuchukua vile ulivyokuwa navyo, kwa sababu vile vya kwetu sisi tunavyovihitaji shetani amevikumbatia. Kama unafikiri na kutania, alimkamata Yesu. Kama Yesu tu ni Mungu, lakini shetani alimchukua akampandisha kwenye mlima, akamwambia jitupe chini, maana atakuagizia malaika zake. Akamwambia wewe una njaa. Maana yake shetani anakujua kuliko hivyo unavyojijua. Kama alimfanya Yesu kwamba wewe una njaa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nini? Una njaa. Geuza mawe haya mikate. Maana huko hakuna mikate wala hakuna maji. Wewe si mwana wa Mungu, geuza. Akamwambia imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Ukitaka kumshinda shetani lazima uwe na neno. Huwezi kumshinda shetani rakapasata rikapasa. Kuna sehemu yake. Kila kimoja kina sehemu yake. Sasa sisi tunachanganya. Panapohitajika neno unaweka rika papa baba baba. Si umeshamwambia amekusikia? Sio kwamba hakukusikia. Usiwe kama yule mtoto anasema baba ukaletee pipi leo. Yuko ndani hapo ndo anarudi bafuni. Ukaletee pipi leo, amekutana sebleni hapo. Kaletee pipi leo, akasema nimesikia mwanangu. Anaenda kuvaa viatu, anafuata. Baba kumbe umesikia kwamba nimekwambia pipi leo. Anakaa kidogo ameshavaa anatoka. Baba, nimekwambia uletee pipi. Anaondoka, anafika kwenye gari, anaiwasha gari. Baba, ile pipi yangu. Gari linaondoka. Baba, usisahau ile pipi. Mzee anakafirika, anasimama. Mwanangu, pale uliposema mara ya kwanza nimekusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa nyingine Mungu sisi hatujibu kwa sababu tuna maneno mengi, tunaona kama yani kama vile sisi tabia zetu zilivyo, tunaona kama ndio tabia, hasa tabia za Watanzania. Anaulizwa swali, anataka atoe maelezo. Mambo toe maelezo. Ndio hicho sasa. Unatakiwa useme neno, unaanza Baba katika jina la Yesu. Unajua Mungu ninakukumbusha. Unamkumbusha Mungu, unamkumbusha. Wakati amesema Roho Mtakatifu ndiye atakayewakumbusha. Sisi tunatakiwa tukumbushwe na Mungu, sio sisi tumkumbushe Mungu.
Amen.
Wewe umkumbushe Mungu. Kuna lugha za kibinadamu. Sasa sisi tunatumia lugha za kibinadamu na ndio maana tunapishana na Mungu. Pale tunapopishana na Mungu ni pale tunapotumia lugha za kibinadamu. Kwamba tunashindwa kutumia lugha za kimungu, tunatumia lugha za kibinadamu. Halafu tunaona kwamba ni nani anayeielewa nia ya Mungu amwelimishe? Lakini sisi, sema lakini sisi tuna nia ya Kristo.
Ili sisi.
Ina maana tuna nia ya Kristo iliyokuwa ndani yetu. Ndio hiyo inaweza tujue mawazo ya Mungu. Mungu anatuwazia nini? Na Yesu sasa, ili tujue mawazo ya Mungu anatuwazia nini, lazima tujifunze kwake. Lazima tujitie nira ya Yesu. Ni nyepesi, wala sio nzito. Mzigo wake sio mzito. Saa nyingine tunatembea na mizigo mizito. Tunabeba mizigo mizito. Tunabeba mizigo mizito. Kwa sababu sisi tuna lugha za kibinadamu. Na ndio maana juzi nikasema Biblia inasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo ni kazi ya bure. Sasa kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya, yani tunavifanya kwamba hivi nikivifanya Mungu atanisikia sana. Kumbe saa nyingine vinakuwa chukizo kwa Mungu. Unaweza wewe ukaomba lakini Mungu akaona unampigia kelele. Maana usemi kitu kinachoeleweka. Na ndio maana tunafundishwa neno ili tutumie neno kwamba si amesema lolote utakaloliomba katika sala amini kwamba umepokea, limekuwa la kwako wala sio la mtu mwingine. Kama umeomba kesho unamkumbushia nini? Na ndio maana hapa mahali shetani anatuchezea. Unafikiri kwa nini anatuchezea? Kwa sababu anajua hawa hata wajua wanaolifanya, hawajui wanaoliomba, hawajui wanaolitenda. Na ndio maana sema Yesu akasema, Baba uwasamehe hawajui watendalo. Wangejua watendalo, maana yake wasingefanya hivi, lakini hawajui. Unatakiwa ufanyeje? Ujue. Maana ukijua yanayokupasa kuyatenda katika siku, amani itakuwepo. Lakini saa nyingine watu hawana amani kwa sababu ukiwa na ubaya huna amani. Ukiwa na ubaya umwambie Bwana, vipaji vyako haba yeye hakatai, kidogo kwako wewe kwake kitazidi. Ina maana kile kidogo kwa Mungu kinazidi. Anasema vile vile na moyo umtolee nani? Sasa nataka nimalize. Si umeelewa Christmas? Ukapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza ukurasa mwingine hapa mpaka saa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinaingia au haviingii? Unajua kinachowakosesha watu ni mipango. Na ndio maana wamama wengi wanampenda Mungu lakini wana mipango mingi. Maana kweli wamama wengi wanampenda Mungu lakini wana mipango. Mama anaweza kuwa mmelala lakini mwenzako kumbe anafikiria kesho tutaamkaje. Lakini mwanaume akishanyoka hapo kwenye kitanda wala afikiria kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ataanza kupanga tutaamkaje, itakuwaje? Lile pale halikukaa vizuri, ili hapa halikukaa vile. Hapa mpaka usingizi unakuja kukaa, ameshapanga kila kitu kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe jiulize, unaweza kupanga vitu ambavyo huna akili navyo? Lakini unapanga vitu ambavyo una akili na yale mawazo ni mawazo ambayo akili yako inafanya kazi, maana inaanza kuweka utaratibu kabla hujafika, kabla hujafanya. Kwa sababu Wamama wanakwenda kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume kichwa kichwa. Ndio maana unawaona hata hapa tulipo wanaume ni wachache, wanawake ndio wengi. Kwa sababu wanaume ni vichwa vichwa, wanawake kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wao wanakuwa na mipango kuliko hata wanaume. Maana ndio maana hata hivyo ni rahisi kulia wanawake. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu wana hisia kali. Tena saa nyingine kama sasa sijui kama niseme hapo, wale wanaume wenye tabu, unajua kuna wanaume wenye tabu, hawaliziki, wana shida, anapenda kunyanyasa sana wake zao. Hivi vitu tunaenda kote kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapenda kufanyaje? Kunyanyasa wake zao. Au kuna mambo mengine hayakai vizuri. Ndio unasikia mwanamke kwa sababu ana hisia. Yaani ningekuwa kule kwetu, unaona anarudi tena mawazo yake na hisia zake narudi wapi? Kule kwao. Yaani kule kwetu sio kama hivi. Na mama yangu mimi asingekufa. Na mama yake amekufa miaka 20 iliyopita. Lakini unatarudisha hisia mpaka miaka 20 iliyopita. Yaani hata mama yangu alikuwa hanifanyii hivi. Si ndio hivyo? Si ndio maana akasema na kulia ni kwepesi. Anaweza kulia msiba wa mamake kwa sababu tu ile shida anayoipata. Lakini amerudisha hisia zimefika mbali. Hasa wamama wanaenda kwa hisia, na ndio maana wale wenye wake unatakiwa ukae na mke wako kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama sema safi sana. Ngoja niishie hapo, sije kapigwa kwa mawe tukitoka. Sasa ina maana ni muhimu sana kwamba katika hilo eneo, au tukutane na wanandoa siku.
Amen.
Siku moja. Siku moja ya wanandoa, siku moja ya vijana, siku moja ya manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tusizidi kusema hadharani. Maana kila mtu sasa atasikia, hata kujifunzia hapo atajifunza hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa haya mambo lazima tupate kuyaangalia kwamba yana umuhimu wake, kwa sababu mume anatakiwa aishi na mke kwa nini? Kwa akili, wala sio kwa mabavu. Unatakiwa uishi naye kwa akili, kwa sababu mke anamwangalia sana mume alivyo, kwamba yeye anaishije, mnakaaje pale nyumbani, kwa sababu kuna vitu lazima ajifunze. Kwa ngoja tuache. Ngoja tuache, kwa sababu nimeshasema. Ngoja tuiache hiyo. Twende hapa kwenye Biblia. Ngojea mbadilishe kibao. Sema amebadilisha kibao. Kwa sababu kuna mambo mengi hapo ndani. Hebu soma Wafalme. Leo ni Christmas, watu wanatakiwa washangilie. Nataka washangilishe kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wanapenda kushangilia sana Wanyakyusa na Wandali na Wasafwa. Hebu soma Wafalme wa Pili mlango wa 6. Uanzie pale pale mwanzo. Hilo sasa utalipanga.
Wafalme wa Pili.
Siku ya wanandoa, siku ya manabii na siku ya vijana.
Wanandoa. Siku ya wanandoa ni tarehe 31 saa 4 asubuhi.
Amen.
Hiyo nyingine sasa utatoa utaratibu baadaye. Mimi mtaniambia tu kwa sababu mimi wewe ndio unajua.
Amen.
Na
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha.
simama pale wakuone vizuri. Maana na wewe ni mhubiri. Kisha wana wa manabii, wana wa manabii. Kuna wana wa manabii. Kwa mfano nyinyi manabii mliokuwa huko, baba zenu ndio hawa hapa. Ndio maana inaitwa wana wa manabii. Maana yake sio hamkujizaa wenyewe, na baba yenu.
Amina.
Kwa sababu usingekuwa nabii kama hakuna baba. Usingekuwa hivyo ulivyo kama huna baba yako.
Amen.
Hata kama umetokea njia panda, lakini ni baba yako, lakini umezaliwa. Hakuna aliyedondoka. Kisha
Wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tupo hapa mbele yako hapa
ni padogo kwetu,
ni padogo kama unavyopaona kwamba ni padogo kwetu hapa, sisi hatuenei.
basi twende mpaka Yordan,
Basi twende mpaka Yordani, tunakuomba baba
twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja.
tutoe huko kila mtu mti mmoja. Akamwambia twende basi, twende mpaka Yordani tukachukue kila mti mmoja ili tutanue hema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake wana wa manabii walikuwa na akili zaweza kumshawishi baba yao kwamba baba, tungefanya hivi hapa pangekaa hivi. Maana kama unapopaona hapa sisi hatutoshi hapa, lakini tunapotoka hapa tukienda Yordan tutaenda kupata miti huko, alafu tutakuja kutanua hili hema. Ndiyo mawazo ya wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana nikiongezea hapo, kuna umuhimu wa kuwa na karama. Sisi lazima tuwe na karama hapa.
Amen.
Kila mmoja lazima awe na karama yake, ili tunapotaka kufanya kitu fulani. Kwa mfano hapa mlipojenga hapa hapa kulikuwa na mafundi nasikia, sijui hapo hapo,
Amina.
Amen.
kwa sababu kwa hali ya kawaida ina maana tayari ile ni karama yake, yaani kwa namna ya kibinadamu ile ni sawa na karama yake, eh?
Amen.
Kuna kavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana mlipojenga hapo nikasema kuna nini? Kuna fundi. Ina maana nasema mimi ni fundi. Mimi naweza kufanya hichi, mimi naweza kufanya hiki, mimi naweza kufanya hivi, mimi naweza kufanya hivi. Ina maana zile ni karama. Kwa Kiswahili cha kawaida, yani kwa Kiswahili cha kawaida, yani kwa Kiswahili cha kibinadamu, zile ni karama. Lakini kuna karama za kiroho. Karama zenyewe ziko 9. Ina maana sisi wote hapa pamoja na kuwa na huduma, lakini lazima tuwe na karama, na hizo karama zipate kutenda kazi, kwa sababu karama ni sawasawa na vitendea kazi. Vikikosekana kwenye huduma, hiyo huduma na yenyewe haitakaa vizuri. Kama vile vile huduma inavyokosekana, huduma zinapokosekana, kwa mfano manabii na mitume kwenye makanisa hawatakiwi, yaani ni kikwazo na ni vita, unaona. Lakini hilo kanisa kaliangalie, ni kanisa au ni uozo?
Ni uozo.
Kwa sababu kama hakuna mtume wala hakuna nabii, hilo kanisa limeoza. Hata ukifanyaje, hata ukipiga magoti mpaka ufanyeje, hata useme Bwana awe nyani, haisaidii.
Amina.
Eh?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haifanyeje?
Haisaidii.
Haisaidii. Hata ubadilishe sauti, kwa sababu upako hauji kwa sababu ya sauti, kwamba unaigiza sauti labda ya mzungu au sauti ya fulani ndio kitu kitokee. Vile vitendea kazi, ili kanisa liwe hai lazima liwe na vitendea kazi, alafu vinavyotenda kazi kwa usahihi. Yaani kama vile ilivyotoa mfano wa viungo, kwamba kila kiungo kina kazi yake, hata karama, kila karama ina kazi yake.
Amina.
Maana ni vitendea kazi. Ni sawa na vile unavyoenda shamba. Unajua leo ninaenda kufyeka, lazima uweze kubeba jembe la nini? Lazima uchukue nini? Panga. Leo ninaenda kulima, huwezi kwenda na panga, lazima uende na nini? Kama unabeba panga ni la ziada, kwamba ikitokea kazi inahitaji panga lazima itumike, kwa sababu na chenyewe ni kitendea kazi. Kiroho tunaita ni karama.
Amina.
Ngoja nirudie tena hapo ili tupate kuendelea. Ni kama vile ndani ya nyumba kuna kijiko kina kazi yake. Tena viko vijiko vya aina nyingi. Kuna vingine ni vya kuchotea mchuzi tu, kuna vingine ni vya kulia, kuna vingine vinaitwa uma, kuna vingine ni vya kukatia ugali tu. Amjambo hapo. Na vingine vya kukorogea nini? Yaani kila na hata unaona hivi vinafanana. Na hata hapa karama zinaweza zifanane. Kuna sufuria, kuna nini, kuna hichi, kuna hichi. Zile ni karama. Kwa Kiswahili cha kibibilia au cha kiroho, zile ni karama, kwa sababu karama ni kile kinachofanya kazi, kinachojitegemea chenyewe bila kuingiliana na kingine. Ndio maana hata manabii wengi sasa Tunaposema manabii, sisi tunafikiri manabii ni manabii tu. Hapana. Kuna manabii wakubwa na wadogo. Kuna manabii wenye huduma, ofisi.
Amina.
Ukisikia wale wanasema niko kule mbinguni, mimi nina ofisi yangu kule mbinguni. Nikitaka kuwashushia vitu hapa lazima niondoke. Nikifika nakaa ofisini kabisa. Nishaimkuta mzungu mmoja anaitwa Roy Damani, kama kuna watu wanamfahamu.
Dama.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Roy nini? Mzee wa miujiza ujiza sana, yeye ni mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nishai kumkuta kule kwenye ofisi yake, na mimi nikaingia, nikafungua, nikaingia kwenye ofisi yangu.
Amina.
Nikachukua vya kwangu na malaika wamo mle.
Amina.
Nikachukua vya kwangu alafu nashuka. Kwa hiyo vitu ninavyokuletea sio kwamba navipata hapa.
Amen.
Vinatoka juu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wewe labda unafikiri vinatoka hapa, havitoki hapa, hivi vinatoka juu. Lazima nipande niende nikashushe ndio vije hapa.
Amina. Ofisini.
Usipoenda ofisini itakuwaje? Lazima kule kuna mafaili kule. Lazima uyashushe. Sasa hivyo ni vitendea kazi. Lazima viwepo. Manabii. Hawa manabii, kuna manabii wa huduma wenye ofisi zao kabisa. Si unaona wale watoto wa manabii? Unaona? Maana yake watoto wa manabii kuna karama za unabii ndani yao, ambao wale wanakuwa ni msaada. Mzee hapati shida kwa sababu ana ofisi yake. Hapati nini? Yeye hapati shida. Wale hapa tunaomba sisi. Nyamazeni watu wa Mungu. Nyamazeni kanisa. Mungu yuko katikati yetu. Haleluya, haleluya. Sikieni. Bwana anasema hivi. Lisikieni neno la Bwana. Mimi hata sija. Huyu ana karama ya nini?
Ya unabii.
Ana karama ya nini?
Unabii.
Ana karama ya unabii. Lakini wale manabii wakifika wanasema, unajua Mungu hapa amesema hivi 1 2 3. Hapa Bwana anataka tuende hivi. Sio mpaka afanye hey hey hey. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingi vinatokea sana kwenye mkesha hivi. Mzee amekaa pembeni anawasikiliza tu watoto.
Betri lipo.
Nyamazeni kanisa, Mungu ameshuka, yuko katikati yetu. Sikieni, sikieni, sikieni Bwana anasema, sikieni, sikieni.
Ndio mzungu kidogo, ndio mzungu kidogo. Mzungu anatembea tembea sana. Ah, ndio maana mweke hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Simama sana.
Hao ndio watoto wa nini?
Wa manabii.
Watoto wa manabii. Lakini mzee mwenyewe ametulia anasikiliza watoto, hii kuna connection kati ya huyu na huko mbinguni au amevamiwa? Wale wengine anaweza kufanyaje? Unaweza kuvamiwa. Sasa kuna vitu vya namna hiyo. Huduma ziko hivyo, sio kwamba huduma kuna karama ya unabii. Na ndio maana akasema hata ukitoa unabii wa namna gani kama huna upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mitume, kuna mitume wakubwa na mitume wadogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ninyi kwenu si baba yenu, lakini kwangu mimi ni watoto wangu.
Amen.
Amina.
Unaona, ina maana mimi ndio baba yao.
Amen.
Hivi si kama umenielewa hapo.
Amen.
Amina.
Sasa kuna ngazi za namna hiyo, kuna vitu vya namna hiyo kwenye huduma za kanisa. Lazima ziwepo, lazima awe na mkubwa ambaye anaweza kuwasimamia wale. Kama ulivyoona watoto walimwambia Elisha, bwana wangu tuna shida, wanamwaga mzee. Imekuwa na sawa sawa eh? Wanamwambia mzee, mzee sasa hapa tunapokaa bwana ni padogo. Sio lazima mzee aseme bwana hapa, sio lazima mtumishi aseme kila kitu. Wewe mwenyewe tu unatazama unajua pale kuna ukosefu. Hebu angalia kilichopungua. Kilichopungua hapa kuna upungufu gani? Yaani huyu anakuja mzee, hapa tumeona kuna upungufu fulani, tumefanya 1 2 3. Anasema ndio mwanangu. Ndio maana hawa wakamwambia sasa hebu endelea twende.
Basi twende mpaka Yordan twakuomba.
Basi tunaomba sasa sisi tuende mpaka Yordani. Maana tunataka tukate miti tuongeze hema.
Tutwae huko kila mtu mti mmoja.
Mmoja tu kila mmoja, kila mmoja tu sisi wote. Ina maana inaonyesha walikuwa wengi. Mpaka wapate miti ya kujenga nyumba ambayo wanatakiwa waishi. Ina maana kuonyesha kabisa kwamba walikuwa wengi. Mti mmoja tu tunakuomba.
Ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ili tujifanyie huko mahali pa kufanyaje? Pa kukaa.
Pa kukaa.
Ili tufanye mahali pa kukaa. Kwamba sasa hapa ni padogo, tutanue hema.
Akajibu, haya nendeni.
Akajibu, haya nendeni. Kwa sababu gani? Aliona ni Jema. Ukifanya jambo jema lazima utapata ruhusa.
Amina.
Ndio maana akaambiwa kwamba ukifanya vyema si utafanyaje? Utakubaliwa. Ni sadaka hizo. Na zenyewe unatakiwa ukae macho.
Amina.
Hili kanisa usilizoee. Fanya kama Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukisikia maneno yanatoka mbinguni, maana yake yanashuka haya. Roho Mtakatifu anaweka muhuri kwenye moyo wako. Kama huyawezi unakaa kimya. Kama hutafanya usianze kaa kimya. Sio yale ya kilokole lokole. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana hao hao kuna wana wa manabii walimbeza Elisha, upaa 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 upaa. Akasemaje kule?
Katamka neno, dubu akawalamba.
Akatamka neno, dubu akatoka, sijui ametokea wapi. Alikuwa amewaandaa.
Hapana, neno
Likawalamba wale watoto. Nyinyi hamsomi Biblia. Hamsomi Biblia.
wasoma.
Tunasoma.
Lazima msome. Kukaa tu hivi wewe uelewi mpaka usome. Ufunuo hauji tu, ukiona anasema maandiko hayaji tu. Hata kama sasa hivi sisomi Biblia, naweza kukaa hata miaka mitatu sio kusoma Biblia. Lakini hayapotei kwa sababu yameshakaa. Yameshakuwa, maana yake yameshaumbika. Kama vile unavyoona wewe, hayo maneno unayosema sio ya kwako. Umepewa na mama yako, umepewa na baba yako. Ulipozaliwa ulikuwa huna kitu, na ndio maana ulikuwa huna akili. Ukapewa akili, ukapewa maneno.
Amina.
Hayo maneno yamekuwa ni ya kwako mpaka leo. Ndio maana unajua kusema, unajua kufanya hivi, unajua kutenda hivi, kwa sababu umewekewa kitu ndani yako na wazazi wako. Na ndio maana Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako upate kuishi miaka mingi, kwa sababu walikutendea jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakiwi ulete dharau. Ndio maana kanisa lile la kwanza, maana unajua kanisa letu hili lina mfano kama lile kanisa la kwanza unavyoliona. Lile kanisa lile la kwanza. Ndio maana hatutaki utani. Tukisimamia neno tunasimamia kweli. Hatutazami sura ya mtu.
Amina.
Kwa sababu nataka kanisa lirudi pale mwanzo, na JBF ndio inatakiwa kile kitu kirejeshwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ushindwe mpaka na ukishalegea JBF ndio.
Ulegee. Unayeyuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kuna vitu vya namna hiyo. Ndio maana tunasisitiza neno lisimame kwa uhakika.
Amina.
Na ndio maana saa nyingine tunajifunza kuleta mifano kutoka kwa manabii waliopita, walivyokuwa na msimamo na walivyokuwa wanalisimamia neno la Mungu, na lile wanalolisimamia linaonekana, na sisi tunalisimamia neno la Mungu.
Amina.
Kama vile ulivyosikia kwamba mitume walikuwa wanasimamia neno la Mungu. Maana yake ukiingia JBF unatakiwa ujue kabisa kwamba mahali nilipoingia ni mahali patakatifu.
Amen.
Pana usikia Musa ameambiwa nchi ni nchi takatifu. Maana yake nchi takatifu kuonyesha kwamba Mungu yuko mahali hapo. Anataka wote wanaoingia ni watakatifu. Maana anasema ninapendezwa na watakatifu waliokuwa duniani, sio watu wa kujichanganya changanya.
Amen.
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 Hatutaki kanisa lile la kuchanganya changanya. Lile lina uwezo mwingi humo ndani. Na ndio maana tunataka kila mmoja awe na karama, awe na unabii, wawe na manabii. Sasa hapa kuna manabii wa karama na manabii hasa. Manabii hasa wanakuwa ni wachache, lakini wa karama wanakuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuendelee.
Mmoja wao akasema,
Mmoja wao akasema,
uwe radhi basi na kusihi
uwe radhi basi na kusihi.
uende pamoja na watumishi wako.
Mmoja anamtaka radhi Elisha. Anamwambia sasa baba, twende wote. Maana unajua akienda yule alikuwa na akili. Maana unajua tukienda na huyu,
Kuna mambo tusaidia.
mkubwa ni mkubwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkubwa ni nini? Kwamba linaweza likatokea lolote, huyu akawepo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mmoja alikuwa na akili sana, akasema tafadhali, ninaomba radhi, twende na sisi wote, tuambatane wote. Akasemaje?
Akajibu, nitakwenda.
Akajibu akasemaje? Akasema nitakwenda. Kwa nini amesema nitakwenda? Kwa sababu lile jambo ni jema, na hata yeye Kwa sababu tu hakutaka kwamba tutaenda wote. Alitaka Mungu apitie kwa wale. Mungu anaweza kujidhihirisha kama vile sisi tunavyosema hapa. Alafu unashangaa baadaye wale manabii wanatoa unabii, wanasema pale nimeona hivi, wale nimeona hivi. Ningesema mimi wanasema kila kitu amesema mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa nimemnongoneza huyo. Anakaa kwake, tumejuana hapa hapa. Sasa nimemnongoneza.
Hapana.
Amina.
Kwa nini? Lakini anaweza kusema hapa Mungu ameonyesha 1 2 3. Hapa imekaa hivi hivi hivi. Sasa ningesema mimi, nasema sasa mbona kila kitu anasema wenyewe? Hata imani yako inakuwa na mashaka. Lakini katikati yenu mkitokea huko ukisema mimi nimeona hivi, mimi nimefanya hivi, mimi nimekuwa hivi, ina maana hata wengine wanaposikia wanajengwa.
Amina.
Kwa sababu unajua kweli Mungu yuko hapa. Kweli Mungu anaonekana.
Amina.
Kweli Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima Mungu ajifunue katikati yetu.
Amen.
Na ndio maana sisi katikati yetu hakuna mwenye shida. Kwani nafikiri kuna mtu ana shida hapa? Hakuna mtu mwenye shida.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu ameshachukua vyote.
Amen.
Ni kanuni tu ya kujua kwamba kila kitu kipo. Ni ngoje kifunuliwe kwa wakati wake na majira yake. Kwamba nikitulia tu najua kabisa sinaenda hivyo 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 kama utani. Hivyo hivyo. Simefanya kama utani. Mwisho mjenga. Ukuta mlio mjenga ni mkubwa. Hivi sio hapo hapo.
Amen.
Amina.
Ukuta tu ni ukuta hasa.
Amina.
Lakini Sanbalati akipita hapo anasema hata mbweha akipanda anaudondosha. Kwa sababu kazi yake ni kudharau, yeye haoni kinachofanyika ni nini, haoni kinachotendeka ni nini. Kazi yake ni kuwa na maneno tu, kwa sababu haelewi kinachofanyika ni nini. Lazima uelewe kinachofanyika ni nini. Ukishajua kinachofanyika ni nini, ile akili yako ndio itakaa sawa sawa, kwa sababu itajengwa kwenye misingi ya kimungu, na hili neno litakuja kukufikisha yale yote uliyoyasikia ukitembea hivi hivi. Hii. Kwani kazi uliyokuwa nayo wewe umepata tu hivi hivi? Si lazima ulisotea, wanaita kusotea.
Hapana. Sana sana.
Unasota, unajua kusota? Ni kukaa chini kufanya hivi. Ni kama wachawi. Maana wachawi ndivyo walivyo. Wanasota chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au mchawi kufanyia. Yaani hapo ndo amekuloga. Sijui anaweka nini huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au anaweza kufanya hivi, anashika tu. Yaani ametoka, oh, kabla msikuru mzako amegusa tu midomo, kumbe ameachia. Wachawi bwana ni ajabu, anaweza kufanya tu hivi. Yaani kumbe hapo tayari ameshakuloga, au akafanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa tuwe na akili ili tusikose kuzijua akili za nani?
Amina.
Za shetani. Na hili neno ndio litakupa akili ili upate kujua hila za shetani. Shetani anafanyaje vitu? Shetani ni mpumbavu, hana adabu.
Amina.
Anaweza kufanya vitu akatufunga funga. Ngoja nikwambie. Jana asubuhi nimeamka hapa mahali hapa. Pananiuma kweli. Nafikiri kuna mtu amenichoma na mkuki hivi. Sasa huwa mimi vitu kama hivyo sifuatilizii. Sasa nikaja hapa, nikahubiri, nikamaliza. Lakini pale mahali nasikia napanda kwenye gari nikifanya, na hapa panauma sana. Wakati tunarudi tumepata majanga fulani mahali fulani. Sasa tukawa tumepumzika pale mahali. Tulipopumzika mimi nikapanda kwenye gari. Nikampigia Yakobo simu, nikasema hizi kazi za kina Yakobo hizi. Sasa mimi nianze kukemea kwamba hapa nimepigwa mshale. Lakini hapa najua hapa mshale umepita. Bwana wachawi wamefanyaje? Kwa hiyo unafikiri hata sisi mishale ipige? Ha, usiku unaweza kulala umejisahau, umetoka hapa umechoka. Wewe unafikiri kusema hapa ni kazi ndogo? Unatoka hapa umechoka, hata hakuna kuomba, unafika tu ukishajimwagia maji ukifanya hivi, unashangaa saa 11. Maana umechoka. Sasa wale saa nyingine wamenyata usiku, wapiga mshale hivi. Nikampigia Yakobo mdogo simu, maana nimemwacha nyumbani. Ila leo ameondoka. Sasa nimemwacha, nikampigia simu pale pale njiani. Nikamwambia bwana, tukasalimiana, nikamwambia bwana hapa kwenye bega hapa. Aisee pananiuma hapo, lakini hii kazi najua ni ya kwako. Akaniambia wala usiseme. Kuna wanawake watatu walikuja, mmoja alikung'ata. Yaani pale pale, si unaona hiyo? Jeuri hiyo. Akasema kuna wanawake wangapi? Pale pale akasema, ulivyokuwa tu unasema, na huyo ndio nabii hasa. Ukisema kitu tu anajua kwamba kilichotokea ni nini. Bado mimi Hii ni kazi ya watoto, ngoja nimpe kazi yule. Unaona? Akasema kuna wanawake wangapi? Watatu. Mmoja alikuja akakung'ata. Lakini wakati anakung'ata wewe ulimpiga sana. Ulimshika mkono kwanza, alafu ulimpiga, ulimpiga, ulimpiga. Unaona? Amepigwanwa katika ulimwengu wa roho wakati mimi mwenyewe hata sina fahamu kilichotendeka huko.
Amen.
Unaona Mungu alivyokuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuonyesha kwamba tuna ulinzi, kuna vitu vingine sasa Mungu anaviruhusu kama alivyosema mtumishi kwamba inzi imekuja imefanyaje. Ina maana kuna vitu Mungu anavyotaka kutufundisha au ufundishe na watu wengine. Ndio maana Yesu akasema neno hili, kama wameufanyaje mti mbichi?
Wameufanya hivi mti mbichi, je, mti mkavu?
Kama wameufanya hivi mti mbichi, je mti mkavu?
Je, mti mkavu?
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu ni mti mbichi. Kama ameufanyia vile walivyofanya, wewe mti mkavu hata ukichimbwa dawa, maana mti mkavu hauchimbwi dawa.
Amen.
Nani amemkuta amekuchimba dawa kwenye mti mkavu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema umempiga kweli. Sasa yeye ndio ananiambia, kwa sababu mimi sikufuatilizia. Mimi kuna vitu ambavyo sifuatilizii. Akaniambia lakini umempiga, umempiga, umemshika mkono, umempiga kweli. Akasema sasa wenzake wakawa wanamshika. Huyu mmoja ametangulia, mwingine huko huko. Sasa wamemshika ule mkono mwingine uliobaki. Na wenyewe wanafanyaje? Wanavuta. Lakini sasa kila akivuta uondoke haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mimi ile ikatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasema na mimi anamaliza. Ule mkono ukifanya hivi hamna. Lakini kwenye gari pale boss alikuwa hajui. Mimi kila kifanya hivi, yaani nasikia mpaka kuchoka. Sasa kama ni mtu mwingine anasema, yaani leo hata kwenye kipindi siendi. Maana unaweza kuweka mkono kabisa hivi kwa yale maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni vitu ambavyo unatakiwa uvielewe kwamba kuna mambo mengine tunapitia lakini ni kwa ajili ya wengine.
Amen.
Kwa sababu mimi sikufuatilizia. Maana wachawi wewe unaona ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho wanaumia. Kwa sababu wale hawataki kweli, shetani hataki kweli. Nikakwambia hii sauti inasikika Mbeya nzima. Kama ulikuwa hujui. Mimi nilikuwa nikienda kijijini kwetu, nikifika wachawi wananiambiaje? Wewe unaanza safari Dar es Salaam tunakuona. Sasa wewe fikiria. Wananiambia kwa sababu wananijua mimi ni mtu wa namna gani. Wananiambia wewe ukianza safari duniani tunajua. Siku moja nikaamka saa 11, Roho Mtakatifu akaniambia zunguka nyumba. Nikazunguka nyumba. Kuna mtoto mmoja wa mchawi ameniona, akaenda kumwambia mama yake. Ikafika saa 1 tu mama huyu. Tumekuona umezunguka nyumba, kumbe na wewe ni mwenzetu. Si unaona? Kumbe na wewe ni mwenze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tumalizie.
Basi Elisha akaenda pamoja nao.
Basi Elisha akaenda pamoja na wao.
Nao walipofika Yordan
Nao walipofika Yordani wakakata miti.
wakakata miti. Lakini
Lakini ukisikia neno lakini, ukisikia lakini unajua kuna kitu kinafuata. Ukisikia basi kuna kitu kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini
mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
mmojawapo alipokuwa akikata boriti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
chuma cha shoka kikaanguka majini. Yaani mmojawapo alipokuwa anakata mti, shoka ikatoka, akabakia na mpini, kishoka kile kikatika kikatumbukia wapi?
Kwenye maji.
Kwenye maji. Mbona umechoka sana?
Sijachoka mtumishi.
Mbona umechoka sana?
Akalia akasema,
Ngojea kwanza. Mbona umechoka sana?
Wameshiba sana.
Mwambie mwenzako leo ni siku ya saba.
leo ni siku ya saba.
Si tumelukaluka hapa. Leo ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Leo ni siku ya saba. Leo ni siku ya saba. Unataka uione, sio sabato. Leo ni siku ya saba.
Amina.
Ndio tunakwenda hivyo, tunapanda, utafika mahali nitashusha mizi au unakuwa tu upande fulani na kichwa umeshaweka na kichwa, au unabakia na kichwa tu. Na shingo iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hakuna kichwa bila kiwiliwili. Na ndio maana mume anaitwa ni nataka nirudie tena kule kule. Ndio maana mume anaitwa ni kichwa. Ina maana mwanamke ni kuanzia hapa kwenda chini.
Amina. Kiwiliwili.
Nisiseme leo, kumbe kuna siku yake. Hivi vitu bwana ndivyo vilivyo. Ufunuo hauendi tu hivi. Lazima uguse pale, uende pale.
Amen.
Uende pale, urudi hapa. Uinue, ushushe. Ugeuze, ubadilishe.
Ufunuo ulivyo. Hauendi upande mmoja tu kwamba leo tunafundisha sadaka tu. Ufunuo sio hivyo. Lazima utaruka na sehemu nyingine. Leo tunafundisha mavuno, lazima utaruka na mahali pengine. Huwezi kubakia tu pale pale. Maana hao wanaona kama umetoka nje. Sasa sisi tukitoka nje ndio tunafurahi, maana ndio tunashusha vitu zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmoja wapo akafanyaje?
Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
Akalia akasema, ole wangu bwana wangu. Yaani ile shoka ameazima, kumbe yule mtoto wa nabii.
Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu akasema, kwanza yule mtoto lile shoka ameazima. Halafu limedondoka kwenye mto, tuseme kama ule mto wa Kondo, unaitwa mto gani?
Tokiwila.
Mto wa Kiwila. Sasa kipindi hicho umejaa kisawasawa. Alafu shoka inadondoka mle ndani. Mto Kiwila, sema mto Kiwila.
Mto Kiwila.
Sasa shoka ya mtoto wa nabii imedondoka pale. Anapiga, mama yangu, mama yangu, hili shoka nimeazima. Hili shoka la mama Mwambungu hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeazima kwa mama Kibwete. Anaenda kunifanya nini? Anamjua mama wa Kibwete. Anaongea yuko hapa hapa juu. We, utaipata. Anasema na Kinyakyusa, mwe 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 mwe.
Ndo banga jangu.
Kijanga changu. Alino anava Yerusalemu.
Abalindwa n'Abayerusalemu bandiriraga Yesu.
Oh, baba wa Yerusalemu.
Abalindwa n'Abayerusalemu bandiriraga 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 Yesu.
Tata. Wa mama. Ah, Wanyakyusa.
Ajobile ajobile mwilile bilene.
Eja meza jojo vile. Basi baba. Anasema Wanyakyusa.
Wana wasafu.
Ukiwachomekea tu kidogo.
Wana wasafu.
Haya mambo yanakwenda hivi. Hapa hivi ndivyo yanavyoenda. Kwa sababu haya yanatunzwa kwenye mioyo. Yaani siku zote ujue kwamba wewe hata kama akili yako haina matunda, yanahifadhiwa kwenye moyo. Hiyo siku yakitakiwa kufanya kazi, yanarudi upya kabisa.
Amen.
Sasa hivi kwa sababu wewe ni mwanafunzi, hujaelewa. Utakuja kuelewa baadaye.
Amen.
Hata Yesu aliwaambiwa kina Petro, sasa hivi hamtanielewa. Kwa sababu yeye ndiye ana ramani, anajua anajenga jengo la namna gani. Unaona? Wewe unasikia kweli vile vitu vinaingia, lakini vile vinavyoingia vinaenda kutulia kwenye moyo. Ndio maana juzi nikakwambia moyo una vyumba. Ina maana hapa tunafanya kazi ya kujaza hili neno kwenye vyumba vya mioyo. Alafu Roho Mtakatifu anakaa juu. Ndio maana ukasikia kwamba Roho Mtakatifu alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ili Mungu anaposema neno, Roho Mtakatifu alidaki, alidaki, alidaki. Siku ile ikifika ya udhihirisho, unashangaa analiachia, inaingia kwenye tendo. Analiachia, linaingia kwenye kitendo, linaingia. Limesemwa neno katika ulimwengu wa roho, likitaka kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama, linaingia kwenye vitendo.
Amina.
Yaani ndio maana yake.
Amina.
Hasa saa nyingine unasema mbona kidogo anachomeka chomeka hivi, anaongea hivi. Ili utoke ile zege ya dini vizuri.
Amina.
Maana kila siku Bwana akae nanyi. Hapa. Hapa. Bwana akae nanyi. Si unaona mchungaji anavyovutia. Akae nanyi. Wanaipeleka vile. Wanaipeleka vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasemaje?
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Hebu nionyeshe kimeangukia wapi hapa.
Akamwonyesha mahali.
Akamwonyesha mahali.
Akakata kijiti,
Akakata kijiti,
akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
akakituma pale pale, chuma kikaelea.
Hii.
Na mwanake haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Palipokuwa na mtu mzima hawezi kuungua. Mtu mzima yupo. Mtu mzima hakiwepo, hakiwezi kuharibika neno.
Amina.
Lazima neno litasimama kwa sababu anajua namna ya kulisawazisha, anajua namna ya kuliweka. Na ndio maana yule oh baba, otate, oh, na Wanyakyusa wako kama Wasambaa. Wasambaa wanalia hiyo siku akifiwa na Mnyakyusa.
Atitie mgema mgema.
Oh, mgima mgima. Umepata wapi hiyo? Umepata wapi?
Mtumishi.
Ah, itie mgima mgima. Yaani maana yake ameenda mzima mzima, yaani amedondoka tu, itie mzima, itie mgima mgima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Amen.
Mtoto akalia, shoka limedondoka. Akamwambia limedondoka wapi? Mtu wa Mungu akachukua nini? Akachukua kijiti tu.
Kijiti.
Wewe fikiria kijiti kinaelea kwenye maji, lakini shoka imezama. Hiyo teknolojia ni ya hali ya juu.
Ingekuwa leo wangesema huyu mtumishi ni mchawi.
Eti hao tunawajua sisi, tumeshazoea. Unaona? Hapa sasa tunatakiwa tujiulize maswali hapa kwamba ni kwa nini eti lile shoka limezama alafu akaweka kijiti? Kwa nini asiweke kitu kizito kikazama ndani? Sema hapo sasa.
Hapo sasa.
Maana kwa nini amechukua kijiti? Anajua kijiti haki.
Zama.
Angechukua kitu kinachozama na chenyewe kingezama na kisingekuwa na nguvu ya kuvuta kile chuma. Na ndio maana akachukua kijiti ili kiwe na nguvu ya kuvuta chuma. Wewe fikiria kijiti na chuma. Ni ile shilingi inazama lakini meli haizami. Kwa sababu gani? Ina injini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shilingi haina nini?
Haina
Hapo umenielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni fumbo. Kule kwetu tunasema fumbo la imani. Ni fumbo la imani. Sio fumbo la imani kwamba kwa nini kijiti? Kwa nini kijiti? Unajua, unapokuwa na vipimo lazima vipimo vyako viwe ni sahihi. Kwa sababu huwezi kutoa samaki alafu ipande mti. Yaani kipimo chako, samaki sasa tunaitoa ianze kupanda mti. Eti inawezekana? Basi natoa meli kule nipime nikaipeleka kwenye leni tuone uzito wake. Inawezekana. Unajua kila cha kimungu kinaenda kwa hesabu. Na hata maisha yako yanatakiwa yaende kwa hesabu. Usipoenda kwa hesabu kuna vitu vingine utavikosa. Kwa sababu kuna wengine walisikia neno kama hili hili, lakini lile neno alilosikia halikuwafaa ndani yao. Sababu gani? Hawakuchanganya na imani. Wamesikia lakini hawakuchanganya na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ile imani aliyokuwa nayo Elisha ndio iliyofanya shoka limetoka kule chini limepanda. Kwa sababu fikiria kijiti. Yaani kile kijiti ni ishara. Kuna vitu vingine tunatakiwa tuvifanye ni ishara. Hatuwezi tuvifanye kwamba ni halisi. Tunavifanya kwamba ni ishara. Na ndio maana kanisa linagombana. Kwa nini linagombana? Vile vitu vinavyotakiwa kama ishara tu ya kuonyesha jambo fulani, wanaonyesha kwamba ni uchawi au havipo. Shida inakuja pale wanapouza. Hapo mimi ndio naona kuna shida. Lakini mtu akitumia mafuta yake wala hiyo sio shida. Mtu akitumia maji yake mimi sioni shida. Atumie chumvi, atumie nini? Sabuni hiyo hainipi shida. Shida ni pale anapouza. Kwa sababu mimi sasa nikisema nimekuja mbele na mimi hapa ningewaambia tu haya maji ninawauzia, na kila nitakayemuuzia bado nayawekea na misingi na mkwala mzito. Na natumia na maandiko kabisa. Nakwambia hii 5,000 lazima utatoa 5,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umeniamini? Si umekuja kwangu? Maana yake lazima utakubali. Lakini haya yanayouzwa bei hiyo ninaweza kuyarusha tu kwako hivi na kile unachotaka ukakipokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchukua senti 5 yako, bila kukufanyia kitu chochote. Ni maji tu haya ninayabadilisha kuwa damu ya Yesu kuanzia sasa daka hiyo. Nataka mimi nikifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana kuna vitu vya namna hiyo kwamba ni maji tu ambayo yani wala hata una habari nayo tu, lakini unaweza kuyafanyia tu kitu chochote. Yaani kile unachoazimia tu. Na hayo ukienda kuazimia kwamba nataka nifanye chochote utakachokiazimia, yani lazima kitatokea. Chochote. Yaani kile utakachoazimia tu, kwa sababu hiyo ni ishara tu ya kile ambacho unakihitaji na ndani yake, kwa sababu sio maji tena ya kawaida. Ina maana yameshabadilika kuwa ni damu ya Yesu. Ina maana kila sasa utakachokifanya, ngoja nikwambie, Kuna bibi mmoja alikuja kwangu anasafiri, akaniambia sasa niombee haya maji, nataka niondoke nayo. Kumbe yale yeye mwenyewe sijui aliyafanya, nikamwombea maji nikampa. Yale maji kufika kijijini yamekuwa ni dawa. Kila anayeumwa anampa anapona. Kila anayeumwa anapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaitwa Bibi Yuliane. Sasa ina maana ndivyo hivyo kwamba katika hilo eneo maana yake kuonyesha kwamba ni muhimu sana. Yaani kila akisikia tu na maji yangu kwenye kifuniko tu anampa. Ile imani tu ya yule anayepokea, kwa sababu vitu hivi vinakwenda kwa imani.
Amen.
Imani imefanya shoka ikaelea. Amechukua tu ishara ka kitu kana umeona ni wapi? Tulikuwa na mkubwa. Mkubwa anaposema neno lazima liwe.
Amen.
Mkubwa anaposema neno lazima lifanywe.
Amen.
Akichukua tu kajiti akatupa, ikatokeaje? Shoka likaelea. Sema nakwambia jioni ya leo chuma kinaelea. Chuma kinaelea katika jioni ya leo. Leo ni siku ya ngapi? Siku ya saba. Chuma kinafanyaje?
Kinaelea.
Mwambie mwenzako chuma kinaelea.
Chuma kinaelea.
Chuma kikaelea, maana yake chuma kinaenda kuelea.
Amen.
Yale yaliyokuwa ni mazito sasa chuma kinaenda kuelea.
Amen.
Yale yaliyokuwa yanakushinda chuma kinaenda kuelea.
Amen.
Yale ambayo ulikuwa unaona ni uzito kwako huwezi kuyafanya, chuma kinaenda kuelea.
Amen.
Wale wote waliokuenea sasa, waliokuwa wanakuonea sasa hivi chuma kinaenda kufanyaje?
Kinaenda kuelea.
Ina maana kila kitu kitakuwa kinaelea, kila kitu kinaelea. Unajua kitu kikielea juu, hata kama kina uzito, lakini hakiwezi kuzama.
Amina.
Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu chuma kinaelea.
Amen.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo lazima ukiondoka ujue kwamba chuma kinafanyaje?
Kinaelea.
Unajua kuna watu wengine ni wazito wa kuelewa. Usiwe mzito wa kuelewa. Lile neno linapotamkwa linatokea vile vile.
Amen.
Lile ambalo unaliona haliwezekani. Unasema ni ukitaka kufanikiwa kwenye jambo lolote, lile neno unalolisikia unalitumia.
Amina.
Usipolitumia lile neno utaona kama umedanganywa, au utaona sio kweli, au utaona kile kilichofanyika sio kweli. Pale pale unapoona kuna shida, hata kama umekuta mgonjwa, leo chuma kinaelea, na kwa mgonjwa chuma kinaelea sasa hivi.
Amen.
Amen.
Nashangaa kila shida inakimbia, kwa sababu kila kimoja kinakwenda kwa imani.
Amen.
Elisha alichukua tu kajiti, kajiti na maji na shoka vina uhusiano gani? Vile vitu ambavyo havina uhusiano ndivyo vinavyofanya neno la Mungu lifanye kazi.
Amen.
Amina.
Havifanyi kazi kwa sababu umekomaa sana. Ile simple simple tu mwanangu. Unachukua tu hiki unakigeuza hivi kinatokea hivi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana unaweza kuchukua tu hata kitambaa chako tu. Unasema mimi nimeshasikia kwamba kile ulichosikia umepewa ni cha kwako, unaweza kukitumia.
Amen.
Shida ni pale unapotumia cha kwako wewe mwenyewe ambacho hujapewa. Lakini kile ulichopewa ukitumia kwako kitakuwa ni rahisi. Kwa sababu unajua si nimepewa. Nimewambia juzi kwamba Yesu aliwatuma wakatoe pepo na kupoza wagonjwa. Walienda na neno. Walipoenda wenyewe kifafa kikashindikana. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakuenda na neno. Neno unalosikia lazima ulichukulie mazoezi.
Amen.
Unasema mimi nimesikia hivi, nataka kitokee hivi, na kweli kinatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakitokei tu kwa sababu eti umekaa tu unajua tena umeshazoea ile tabia yako, lazima niombe nipige magoti. Mungu akishasikia umepewa kitu ukitumii, lile neno linatimia. Aliyekuwa nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile alichokuwa nacho ananyang'anywa. Kuna watu wengi wananyang'anywa vitu kwa sababu hawajui matumizi yake.
Amen.
Unajua mtu mwingine anaweza kuwa na vyombo ndani, anangoja mpaka wageni waje. Wewe unataka ulie kwenye maplastiki kila siku, ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwekea mgeni? Ndio ile mgeni anakuja, watoto wako unashusha kitandani na analala chini, unawacha mgeni. Mgeni anaondoka siku moja, watoto wako na siku zote nao. Mwambie unataka kuacha ujinga. Unajua yule ni wa heshima sana. Sasa nikimlaza mwambie ndugu yangu, sasa umefika hapa, sisi tumeshajaa. Sasa wewe ulale hapa. Wewe si wa kuondoka. Eti mama, itawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mpita njia. Na wewe mpita njia hapa sebuleni. Eti mchungaji.
Sasa watoto wako unao wote kila siku wanalala kitandani. Sasa mgeni anakuja tu, unaambia sasa watoto mumpishe huyu mzee akalale kule. Huyu mzee tunamchukulia godoro analala hapa. Neti yake tunamfungia hapa. Leta viti huko na huko na huko na huko. Mzee ingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eti unawashusha watoto pale ni kwao. Unawadhulumu, umewaonea. Ungejenga nyumba kubwa basi kama unajua una wageni. Pale ni kwao. Wewe unafikiri nakutania? Pale ni kwao. Unawadhulumu. Ndio wale wanangoja mpaka wageni waje ndio kanunue soda. Alafu mtoto akija sasa, kwa sababu siku nyingi hajainywa, anaenda kwenye miguu ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwenye miguu ya nini? Alafu akiwekwa na wewe unakula na wageni wapi? Wanaona kama dhahabu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jioni ya leo, mwambie mwenzako, lakini jioni ya leo chuma kinaelea. Mwambie mwenzako chuma kinaelea. Mwambie chuma kinaelea. Mwambie mwenzako chuma kinaelea. Haleluya, chuma kinaelea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuli mungati mwa Yesu, tulina